Kwa matokeo ya haraka. Kipindi cha TwendePamoja kimeletwa kwenu na TPA, Benki ya CRDB na UTT AMIS.
Tushikamane, tuungane.
TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.
Naam, TwendePamoja kwa matokeo ya haraka ndiyo kipindi kilichoko hewani hivi sasa. Habari za muda huu, mtazamaji wa Channel 10 popote pale unapotuangalia. Hii tukitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Kama kawaida, siku ya leo tunakuletea kipindi hiki cha TwendePamoja kwa matokeo ya haraka. Kipindi hichi lengo lake kinakupa maendeleo ya sekta mbalimbali, hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwenyeji wako kama kawaida mimi ni Shaban Kisu, naomba ungana nami mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hiki cha TwendePamoja. TwendePamoja na nani? TwendePamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matokeo ya haraka. Na leo katika kipindi cha TwendePamoja tunaangalia jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kukuza na kuendeleza mambo haya ya demokrasia na maridhiano, jambo ambalo ndio linazungumzwa hivi sasa kwa kiwango kikubwa katika medani za siasa. Mgeni wetu hapa studio si mwingine ni mwanasiasa mkongwe hapa nchini, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Yeye ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha ADC. Karibu sana Mheshimiwa Hamad Rashid katika kipindi chetu.
Asante. Asante sana.
Naam, mtazamaji, napozungumza Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, nadiriki kusema ni mwanasiasa mkongwe, mkongwe kwelikweli. Yeye yupo tangu tunapata uhuru, wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihudumu katika serikali hiyo akiwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Ameshuhudia serikali zote na mpaka hivi sasa yupo. Lakini pia naweza kusema ni miongoni mwa waliokuwa vijana wa karibu mno wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa maana hiyo, katika hili tunalozungumza, yeye ni mtu sahihi kutuongoza, kutukumbusha mambo ya kihistoria, lakini kutueleza njia gani tunatakiwa tupite wa Tanzania ili tuende pamoja na Mheshimiwa Rais katika kuyafikia maendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Hamad Rashid, kwa mara nyingine nafurahi kuwa nawe katika kipindi chetu cha TwendePamoja. Na kama tunavyozungumzia hapa, kubwa zaidi ni serikali ya awamu ya sita na dhamira yake hii ya mambo ya demokrasia na maridhiano, swala ambalo ndio linazungumzwa hivi sasa. Sijabahatika kukutana nawe lakini natamani kujua maoni yako, mtazamo wako, unaizungumziaje hii serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Karibu.
Asante sana. Kwanza naomba Mheshimiwa Shaban Kisu nikushukuru sana, niwashukuru na watangazaji wenzako kwa kuweza kunipa fursa hii kama kiongozi wa upinzani wa chama cha upinzani ADC, Alliance for Democratic Change, chama ambacho kina umri wa miaka 10, lakini bahati mbaya miaka 5 iliyopita 6 shughuli haikuwa nzuri sana kwenye siasa, lakini alhamdulillah tuko tuna survive na tunaendelea vizuri. Lakini la pili niseme tu kwamba kama ulitangulia kusema, nimepata bahati kwa kuona marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa Zanzibar, kwa kipindi chote hicho mpaka sasa hivi alhamdulillah, na nimejifunza vitu vingi sana. Lakini la kwanza ambalo la msingi, Rais Mwalimu Subai aliniambia rais maana yake ni rais na urais.
Rais na uraisi.
Rais ni katiba, sheria na kanuni. Asema huyu akishakula kiapo anatakiwa aheshimu katiba, sheria na kanuni za nchi na maamuzi rasmi ya serikali. Kazi hiyo aifanye kwa 70%. 30% afanye kazi ya urais. Tofauti yake ni nini? Mahakama imeamua fulani anyongwe. Akifanya kazi ya rais anaweka sahihi, ananyongwa. Akifanya kazi ya urais anasema mfungeni miaka 40. Kaingiza na kitu kidogo huruma.
Sawa sawa.
Urais. Akiniambia siku yote ukiona urais umekuwa zaidi ya 70% kuliko rais, nchi hiyo itakuwa kwenye matatizo makubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini ikitokea vile vile rais akachukua nafasi ya 90%, mtakuwa na udikteta ndani ya nchi. Hiyo equation lazima iwe balanced kweli kweli.
Sawa sawa.
Rais Samia Suluhu Hassan Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amepata sifa za kuwa rais zifuatazo. La kwanza, amekula kiapo, akatoa kauli baada ya kula kiapo, akaheshimu kiapo na akatembea kwenye maneno yake ambayo ameyatoa. Ni sifa kubwa sana ya rais. Sifa ya kwanza kabisa ya msingi. Kwa ndani ya katiba mna swala la haki za binadamu, ndani ya katiba kuna rasilimali za nchi, ndani ya katiba kuna swala la kusimamia bajeti ya nchi na kadhalika na kadhalika. Akiheshimu hilo rais, maana yake amefanya kazi ya urais sasa. Ndani yake mna swala la ubinadamu vile vile. Ndio hizo swala la pili. Kuna machinga, kuna walemavu, kuna nani, kuna nani. Anawaangalia wote hao. Anatumia nafasi yake ya urais.
Hata anapozungumza kuna wakati anazungumza
Unaona ile lugha yenyewe ina ndani yake ina lugha ya utu. Kuna lugha ya utu. Sasa mimi hilo ni jambo moja kubwa sana.
Na siku moja alizungumza akasema, nazungumza kwa sauti hii, si kwamba ni mpole, nazungumza
La pili ambalo kwa rais, yeye ndio mlezi wa taifa, ndio kiongozi wa taifa, hatakiwi hata kwa njia yote nyingine awabague raia wake.
ndio.
Rais Samia amefanikiwa sana na hilo. Hakuna hata sekta moja ambayo hakuishughulikia, ya kiraia, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kiutamaduni, zote unamwona anatembea nazo parallel kabisa kabisa. Hakuna moja aniongezea, moja anaipunguzia. Huyu ndio rais.
Ndio, ndio.
Tatu, amejitahidi sana sana kuhakikisha kabisa, na mwalimu alikuwa ameniambia rais lazima ahakikishe institution anasimamia sawa sawa, taasisi, na taasisi hizo zifanye kazi kwa mujibu wa sheria za nchi. Ukimwona rais anaziingilia taasisi, basi hiyo nchi itakuwa na matatizo makubwa sana. Sababu urais ni pamoja na taasisi zile kufanya kazi zake sawa sawa. Rais Samia ameziheshimu sana taasisi, na kila siku anajitahidi kuziimarisha, kuziboresha ili zisimame kama taasisi. Kwa nini? Kwa sababu raia wanapata huduma zao kupitia kule kwa zile kwenye taasisi. Amejitahidi katika kipindi kifupi sana, unamuona kabisa mwelekeo ni huo. Ameingia kwenye taasisi za jamii, demokrasia, kwamba jama, nchi yetu hii una utaratibu mmoja tu wa kupata serikali, ni kupiga kura, uchague kiongozi unayemtaka. Tusipokupa uhuru wa kufanya hilo, basi hiyo haki haipatikani. Ndio pale nilipokuambia swala la katiba, swala la siasa, demokrasi liko ndani ya katiba. Tulitoka na mfumo wa chama kimoja, na hiyo nataka nikwambie kitu kingine cha ziada. Hata katika mfumo wa chama kimoja, Mwalimu alihakikisha tunafanya uchaguzi. Alihakikisha tunafanya uchaguzi kwenye chama hichi kimoja. Mimi nilikuwa mbunge wa chama kimoja.
Kimoja.
Na tunashindana, tumeshindana sisi watu wanne kupata mbunge anayetawalisha mkoa wa Kusini Pemba 1977. Watu wanne tumeshindana.
Na mchuano ulikuwa mkali.
Mchuano mkali kweli kweli tena.
Sawa sawa.
Na mimi siku hizo nilikuwa kijana mdogo sana. Miaka 27. Lakini nikawashinda wale watatu. Tena washinda vibaya sana, maana watu watatu kwa pamoja walipata kura 20 tu. Sasa nasema tulikuwa na demokrasia hata katika mfumo ule wa chama kimoja. Tena ulikuwa nzuri zaidi, maana hata corruption ilikuwa hakuna. Ni wewe mwenyewe, integrity yako, unaheshimikaje, unajulikanaje, unajuaje chama, unajuaje siasa ya chama, ndio unapata nafasi ya kuweza kuwa kiongozi. Tumetoka huko. Tukasema 1992 tuanzishe mfumo wa vyama vingi vya siasa. Maana yake nini? Mama kitupanua ushiriki tu wa watu. Wakati ule tuna chama kimoja, nafasi ya kushiriki wengine walikuwa hawataki siasa ile, huwa hawana nafasi. Tukaamua, tukafika pahala tukasema tuingie kwenye mfumo wa chama vyama vingi vya siasa. Maana yake nini? Chama chochote kitakachoshinda kiweze kuongoza nchi. Tumeingia kwenye chaguzi ni 65, 95. Bahati nzuri nilipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi nikiwakilisha jimbo la Wawi. Bahati mbaya kidogo 97 nikaenda kidogo gerezani miaka mitatu, nikapata mafunzo mengine kule. Nikiwa mjumbe wa baraza la wawakilishi, tukatoka tukaingia kwenye mwafaka na hatimaye tukaendelea na process za uchaguzi. Kwa bahati mbaya sana, na hili ndio analosimamia rais sasa, na nimemsikia kabisa katika kauli zake zote, haiwezekani raia wa nchi hii anaingia kwenye uchaguzi asijue haki yake ya kupiga kura, ya kuchagua na kuchaguliwa. Lazima hiyo aipate. Anaipataje? Anaipata kwamba kila mmoja kwa upande alipo ahakikishe anafanya siasa ya kistaarabu, za kuheshimiana, lakini vile za kuweka maslahi ya taifa mbele na kuhakikisha kabisa nchi yetu inabaki salama na amani. Mambo manne makubwa sana ameyasema.
Kwa hivyo kama tunaingia kwenye siasa, kwenye uchaguzi, tuingie kwa malengo kwamba tunakwenda kuwatumikia nani? Wa Tanzania, irrespective chama gani kimeshinda katika uchaguzi.
Kwa hivyo katika maeneo yote hayo unayozungumzia, Mheshimiwa Rais Samia ametembea.
Ametembea, ndio nakwambia pale, amekula kiapo, akatoa kauli na anatembea kwenye kauli zake.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Channel 10 ikitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, kipindi hewani Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunazungumza na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, mwanasiasa mkongwe. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa na ni mwanasiasa mkongwe. Nilimuacha kwa muda mrefu atiririke tuweze kujifunza. Tumejifunza mengi, lakini kubwa zaidi, hivi wewe ulikuwa unajua kuna uraisi na rais? Moja ni swala ambalo linaangalia katiba na sheria, lingine ni binadamu tu ndani yake. Naam, Mheshimiwa Hamad Rashid, nimetaja swala la vyama vingi. Sisi tunazungumza leo swala la kuendeleza kuimarisha demokrasia na maridhiano. Hivi uanzishwaji wa vyama vingi ni miongoni mwa vitu vinavyothibitisha kwamba tuna demokrasia na lengo lake lilikuwa lipo? Ni lipi? Limetimia?
Tulikuwa na demokrasia katika mfumo wa chama kimoja, tukaona haitoshi kwa sababu kuna wengine siasa zile wanapenda, kwa sababu chama cha siasa kinakuja na sera zake. Sera za CCM zipo, sera za ADC zipo, sera za CUF zipo, sera za Chadema zipo. Tuwape fursa wananchi, sera ipi wanaitaka kuifuata katika kupata maendeleo yao. Ni uhuru huo wa binadamu, lazima apate binadamu. Na ukiunyima huo uhuru, inawezekana kabisa watu wakawa wananung'unika, hawasemi au hawafanyi, wanagoma kwa siri, huna habari. Kwa hivyo toa huo uhuru. Na ndio maana serikali ikakubali 1992 kubadilisha katiba, ikaruhusu mfumo wa vyama vingi, kuwapa uhuru wananchi. Lakini uhuru usiokuwa na mipaka sio uhuru. Kila kitu lazima kina mipaka yake. Mpaka wa kwanza ni kuhakikisha kabisa nchi yetu inabaki salama na amani. Prime kabisa, hiyo haitaki siasa. Haitaki siasa, haitaki vyama. Kila raia wa Tanzania jambo la kwanza ahakikishe nchi inabaki kwa salama na amani. Maana hata hicho chama kishinda, kama tuna vurugu hatuwezi kuendesha nchi. Kwa hivyo hilo ni prime kabisa. Kwa hivyo chama cha siasa chochote kinachukua serikali, jambo la kwanza ni kuhakikisha kabisa kuna salama na amani katika nchi. Pili, usilete sera ambazo zinaleta mgawano katika nchi. Na ndio maana hata katika mfumo wa vyama vingi ilikataliwa kwamba chama hichi kinatoka Kilimanjaro, hichi kinatoka Zanzibar, hiki kinatoka tuwe na National Party, chama cha kitaifa
Hayo ni miongoni mwa mambo muhimu ya kuzingatiwa katika chama chochote cha siasa.
kabisa kabisa. Kabisa. Na ndio maana Mama Rais Samia akashikilia sana swala alisema, wewe ni Mtanzania, hakuna mwenye hati miliki ya Tanzania.
Ndio.
Sote wa Tanzania tuna hati miliki moja. Tusiigawe Tanzania, tusiwagawe wa Tanzania. Chama cha siasa lazima kizingatie hilo. Tatu, lazima kihakikishe kabisa rasilimali za nchi hii zinawafaidia Watanzania wenyewe. Na mimi nasema toka tulipotoka, toka Mwalimu mpaka tunapokwenda, viongozi wakati wote wamejitahidi kadiri ya uwezo wao kuona kwamba rasilimali za nchi zinawafaidia Watanzania. Definitely tulikuwa na tatizo la msingi. Unakumbuka Mwalimu anachukua nchi, tulikuwa na wataalamu wangapi?
Wachache.
Sana. Na rasilimali ziko katika nchi, tungeweza kweli kuzishika? Ndio maana akachukua nafasi Mwalimu akachukua juhudi ya kusema hata tusome upe kwanza, angalau watu wajue kusoma na kuandika tu. Tukatoka huko, tukatoka hii hapa ndio kwa chuo kikuu cha kwanza hapa. Tulianzia hapa chuo kikuu. Branch ya chuo kikuu kilianzia hapa. Nafasi ndogo hapa tulipo hapa.
Hapa tulipo hapa.
Jengo hili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kwamba watu waelimike, halafu wakamate hizo rasilimali. Viongozi wa chama vya siasa lazima waliangalie hilo. Kwamba mimi ninapochukua madaraka, je, hizi rasilimali kweli zitakwenda kwa Watanzania au zitakwenda kwa wageni? Na hili ni jambo la msingi sana kwa chama chochote cha siasa. Tatu,
Rasilimali. Maana tumeshuhudia katika baadhi ya mataifa ya Afrika viongozi wanaingia madarakani wanakuwa binafsi na inakuwa shida.
ngoja Mali, serikali ya Mali, kuna makampuni zaidi ya 56 kutoka Ufaransa yanachimba dhahabu. Ufaransa wana tani zisizopungua 2500 akiba ya dhahabu. Mali yenye makampuni hayo 56 hawana hata tani moja ya dhahabu.
Zote imechukua rasilimali, hapo inakuwa haina faida kwa taifa.
Ni vizuri vitu hivyo kuviangalia kwamba rasilimali za nchi zitakwenda wapi. Ndio maana tunafaidika sana. Wakati fulani Mwalimu alikuja habari ya uhujumu uchumi hapa na kadhalika, watu kutaka kulinda rasilimali tu. Kwa Kwa hivyo ni jambo la msingi sana katika kulinda rasilimali. Lakini la nne la msingi sana, vyama vya siasa sio kazi yake kwenda pale kila kitu kupinga. Kama kuna jambo zuri mwenzako anafanya, sema nafanya. Wewe tu sema tu kama mimi ningeboresha hivi, lakini sio maana kwamba unapinga. Na ndio maana mimi
Na hapo Mheshimiwa Hamad Rashid ndio nilikuwa nataka nije nikuulize. Hivi unavyozungumza vyama vya siasa vya upinzani, tafsiri yake ndio hiyo, napinga tu, napinga tu, au ile jina kuitwa upinzani basi imekuwa ndio inakuwa mbaya kabisa, labda tutafute jina lingine vyama mbadala pengine.
Kuna wengine walisema vyama mbadala, lakini jina common yani linatumika vyama vya upinzani. Si kupinga tu, mnakuwa na sera tofauti na kwenu. Unasema sera yangu mimi, nitakupa mfano. Sisi ADC tulianzisha miaka 10 iliyopita sera ya blue economy. Miaka 10 iliyopita. Suala la digital economy tumeanzisha sisi kwenye sera yetu. Kusema sera yetu iko pale. Imechukuliwa na sisi wanaifanyia kazi. Sisi tunasema alhamdulillah. Na tunawasaidia pale ambapo tunaona kuna mapungufu. Ndio inavyotakiwa. Kwa sababu rais kasema hivi, tunajenga taifa hili.
Moja.
Na mfanya kazi nani? Tanzania. Uwezo unatoka chama hichi au chama hichi, kama kuna sera inasaidia Watanzania, sema. Juzi nilikuwa nimezungumza na waziri wa kilimo. Nikamwambia mimi nasema wenzetu wana nuclear. Nuclear yetu sisi ni chakula. Ndio nuclear.
Sawa sawa.
Tuzalishe chakula, kila wilaya ihakikishe imezalisha chakula cha kutosha wanachokihitaji. Kama nyewe mnakula muhogo kwenu, zalisheni muhogo wenu wa kutosha, tafuteni na pahala pa kuweka. Nyewe mnazalisha mpunga, muweke. Ndio nuclear yetu na ndio nuclear ya dunia. Sikudanganye mtu, hakuna atapiga mzinga hapa. Mzinga ni nuclear, chakula, mafuta ya kula. Tufanye hilo. Sasa hili halitakiwi kama una chama kingine usimshauri mwenzako, mshauri kwa maslahi ya taifa.
Sawa sawa.
Hichi ndio kile ambacho kinatakiwa. Rais ameleta jambo jema sana, na hili jambo jingine ambalo ni muhimu sana kulizingatia. Amesema jamaa, kuna makosa yamefanyika nyuma, tupigeni mstari. Wanasiasa tukaeni pamoja, wadau wa siasa tukae pamoja, tutafute mustakabali wa siasa wa nchi yetu.
Ndio hayo mnayoyaita maridhiano.
Tupate maridhiano, tupate uchaguzi huru, tupate tume huru, tuhakikishe kabisa mtu anayechagua na kuchaguliwa anapata haki yake, basi anayeshinda ashinde kihalali na kadhalika. Jambo jema sana, jambo kubwa sana, na sio rahisi. Na tena naambia wenzangu wanafikiri jambo rahisi. Sio rahisi, mimi sijawahi kulisikia popote kwamba rais wa nchi anasema jambo kama hilo, halafu anakwenda kwenye chama chake mkutano mkuu, anawaambia wenzake, jamaa, tulikotoka kule hakutufai, zimebadilika, mambo ya kuchukua ushindi kwa nguvu tena habari imeisha.
Zama zimebadilika.
Turudi kwenye kisanduku cha kura, watu wapige kura, watu wapate haki zao. Ninafikiri tunahitaji kumuunga mkono rais katika hali zote. Yaani huhitaji kumkwaruza hata kidogo, kwa sababu ndani ya chama chake mimi naamini kutakuwa na watu wapendi.
Sawa sawa.
Sio ya kushinda kwa nguvu, watatokea tu. Lakini cha msingi yeye anachosema, hebu jamaa, huyu ana haki, ni raia, tumpe haki yake.
Sawa sawa.
Chama chako kimepata registration kisheria. Mimi kama CCM na siasa nzuri, niendelee kutumia siasa yangu kushinda. Wewe ADC kama una siasa nzuri, fanya ili ushinde, lakini usitumie maguvu, usitumie matusi, usitumie kejeli. Mheshimu na kiongozi aliyoko juu kwenye madaraka.
Sawa sawa. Mheshimu.
Na kiongozi aliyoko juu madaraka.
Naam, hayo ndio maneno Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed katika kipindi hiki cha TwendePamoja kwa matokeo ya haraka. Muda mfupi ujao utapata nafasi ya kushiriki katika kipindi hiki TwendePamoja na wewe mtazamaji kwa kutupigia simu namba 0735 300 304. Nitarudia 0735 300 304. Mwanasiasa mkongwe huyu Mheshimiwa Hamad Rashid anatuambia kwamba katika vyama vya siasa hata viwe vingi kiasi gani, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Kwanza ni ulinzi na usalama wa taifa, lakini kuna ulinzi wa mambo ya rasilimali. Kubwa zaidi anasema ni umoja na mshikamano, kutokuwa na sera ambazo zinabagua nchi ama kuwagawa wananchi. Lakini kubwa zaidi anagusia hapa swala la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuja na dhamira mpya kwamba yawezekana kuna wakati tulikengeuka, sasa tukae pamoja tuangalie namna gani bora vya kujenga demokrasia na kuimarisha mambo ya siasa na hatimaye tupate maendeleo kwa manufaa mapana ya taifa letu. Natamani kujua Mheshimiwa Hamad Rashid, Mheshimiwa Rais ameonyesha dhamira ya dhati, amekubali, mko tayari kukubaliana naye na nyinyi mko tayari kumuonyesha ungwana?
Wengi nafikiri tuko tayari. Niseme na 90% tuko tayari. Na bahati nzuri nimepata bahati kuwa ni makamu mwenyekiti wa kikosi kazi. Nimeshuhudia vyama vya siasa vinakuja, vinashiriki kabisa katika mjadala vizuri tu. Vinatoa maoni yao na wanasema tunarudi, kama kuna lolote jingine tuko tayari kuja. Ni very positive. Na nataka niwapongeze kwa dhati kabisa wale wote waliokubali kuja, na wale ambao hawajaja wasinune.
Wapo wachache wachache hivi.
Jambo kubwa kama ile halinunuliwi. Na mwalimu siku moja aliniambia jambo moja kubwa, nataka niwaambie wananchi, siku yote ukiitwa kwenye shughuli ambayo ndani yake ina manufaa kwa taifa na ndani yake kutatokea kuundwa au kutengenezwa sheria, hata kama hukubali wewe nenda.
Ndio.
Kwa sababu gani? Inaweza kutokea jambo ambalo unalitaka ukiwa nje hulipati, lakini ukienda kule ndani utalipata. Sasa unapogomea, unapokataa, utakosa hiyo fursa. Mimi naomba waitumie hiyo fursa, waje.
Na unadhani Mheshimiwa Hamad Rashid wana sita sita kwa sababu pengine wana mashaka kwamba labda Mheshimiwa Rais anatuchuuza tu?
Mwanzo tulipoanza watu walifikiri rais anatania.
Tusubiri kidogo Mheshimiwa Hamad Rashid. Nasikia kuna Bwana Mbele kutoka Kibaha. Mbele, kama unanisikia, habari za saa hizi, na TwendePamoja katika kipindi chetu. Karibu. Amepotea hewani. Na tuangalie haya mashaka ambayo pengine baadhi yao wanayo.
Yes. Mwanzo tulipoanza wengine walifikiri labda rais hayuko serious. Lakini kila tukienda mbele wanamuona rais anatembea na maneno yake, anatembea kwa vitendo. Kitendo alichokifanya cha kutoka hapa akaenda mpaka Belgium, akaenda na Mheshimiwa Tundu Lissu, sio cha kawaida. Aniambie mtu yote, rais yote duniani ametoka akaenda kumtafuta opposition party aliyetoroka katika nchi, aliondoka katika nchi, akaenda akamuona. Aniambie mmoja tu. Sio rahisi. Amefanya kwa vitendo. Ametoka hapa, amekuja hapa. Mheshimiwa Mbowe, kesi imeenda mahakamani, mahakama inasema una kesi ya kujibu. Rais akasema this opportunity yangu mimi, toeni Mbowe. Siku ile ameonana naye. Unataka blessing gani tena zaidi? Afanye nini? Tena nakwambia kitu kimoja kikubwa watu wafahamu. Rais amejiteremsha chini mno. Mpaka watu wengine wanasema, mbona rais amejiteremsha sana? Sasa usipo appreciate hiyo, tena una kasoro.
Ndio ule upande wa ubinadamu uliosemwa.
Ubinadamu, ewa, ametumia ile 30% vizuri sana kufanya kwamba jamaa, hebu tuendeni kama binadamu, tuheshimiane, tufanye kazi pamoja, tulete manufaa kwa watu wetu. Sasa usipoheshimu hilo tena, mimi na.
Samahani Mheshimiwa Rashid. Jonas kutoka Dodoma, kama unatusikia, habari za muda huu. Jonas kutoka Dodoma. Jonas kutoka Dodoma.
Halo.
Naam, habari za wakati huu Jonas?
Mimi naitwa Jonas Deogratias Mwakilieni.
Ndio.
Napiga simu kutoka Jonas Deogratias.
Ndio, Jonas tunakusikia.
Naitwa Jonas Deogratias Mwakilieni, napiga simu kutoka Dodoma.
Karibu.
Hii hoja ambayo mnaizungumza hapo mimi naiunga mkono.
Tuendelee. Jonas tunakusikia.
Ni nzuri sana na inatufundisha sisi vijana na inatufundisha sisi vijana kwa sababu sisi vijana tayari tulishakariri kwamba unapofika
Jonas una mambo mazuri lakini unapotea potea. Jonas endelee.
muda ule wa uchaguzi tunajua kabisa kwamba baada ya kwenda kuchagua kiongozi ambaye sisi tunayemhitaji, ule uchaguzi tunapochagua kiongozi tunasema kwamba tunaenda kumpigia kiongozi mzuri wa kwa ajili ya kutusaidia. Inafika mahala baada ya kusema kwamba tumechagua kiongozi kwa ajili ya kutusaidia, inafika mahala kiongozi ambaye tunayempigia kura alafu tunaenda kutangaziwa tena kiongozi mwingine. Sasa vijana wengi sisi tulikuwa tumekata tamaa, unajua kwamba sema tuende kuchagua kiongozi, baadaye tunachaguliwa kiongozi ambaye hatujampigia kura. Kwa hiyo kuna kwa mfano uchaguzi hata wa mwaka huu ukiangalia ulikuwa hauna kampeni zozote zile za, kwa sababu lazima kiongozi anapokuwa anasimama unasikiliza hoja zake, hotuba yake. Lakini uchaguzi wa mwaka huu viongozi wameondoka kwa ajili ya kwenda kupiga kura za maoni kama wanachama. Alafu yani kwa mfano wajumbe kama wajumbe wameenda kupiga kura za maoni. Sisi tukategemea kwamba tunaenda kuchagua kiongozi kupitia kura za maoni ili apate mshindani mwenza, yani kupitia chama kingine.
Lakini kiongozi huyo ambaye tulimpigia kura za maoni huyo huyo akapita. Kwa sasa ifika mara sio wenyewe tukashangaa sasa huu uchaguzi wa aina gani? Uchaguzi ukawa sio mzuri. Kwa hiyo hatukufurahishwa na uchaguzi kama huo. Kwa hiyo inafika mara kama sisi wananchi tunakata tamaa hata kwenda kupiga kura.
Sawa, lakini sasa unapongeza hatua inayoendelea, sio?
Uchaguzi mzuri ni kiongozi kujinadi kwa sera zake. Tunasikia sisi wananchi kwamba huyu anaweza akatusaidia. Kwa hii nampongeza sana Mheshimiwa Samia, anafanya vizuri sana kutuunganisha sisi viongozi.
Asante.
Na kuna mada moja mlizungumzia juu ya wabunge kwamba wanapoingia bungeni sio kuwa wapinzani, tujenge nchi hiyo, yani kama ni hoja hiyo moja.
Asante, asante Jonas. Tunakushukuru. Naam, Mheshimiwa Hamad Rashid, ila kwanza ni hiyo tu kwamba anapongeza hiyo hali ambayo Mheshimiwa Rais anaianzisha ya kuangalia namna bora ya kupata viongozi, lakini pili anasema wabunge pengine wakienda bungeni ama wanasiasa kwa ujumla, sio kila kitu tu kwamba wanapinga kwa sababu ya lile jina lao kuitwa wapinzani.
Naam. Wasio kwa kupinga kabisa. Na ndio nasema mimi nilikuwa kiongozi wa upinzani bungeni, bunge la 9. Kuna kipindi tunaishauri serikali na serikali inakubali ushauri wetu. Kuna kipindi serikali haikubali, lakini nasema tunauchukua ushauri wenu. Nakumbuka siku moja Rais Mkapa alisema, nimemfuatilia sana hotuba zenu kiasi ambavyo mnasema juu ya serikali, mnasema kwa ushahidi. Nimevutika sana. Kwa sababu upinzani maana yake ni kusaidia serikali pale ambapo kuna gap pajaze. Ni hilo tu.
Si kulaumu tu.
Kwa hiyo serikali si kulaumu tu na sio serikali kupuuza. Yote mawili lazima yawepo.
Sawa sawa.
It takes two to tango. Lazima wote wawili mkubali kwamba sisi kuna pengo hapa, opposition walijaza. Sisi tuko serikalini tuchukue haya mawazo tukafanyie kazi. Na hata alisema Said Samia, akasema jamaa hakuna mkamilifu. Rais kasema vizuri sana, hakuna mkamilifu. Mimi rais lakini sio mkamilifu. Wewe waziri sio mkamilifu. Tuwapate wenzetu watuambie jamaa hapo mnakosea. Tufanyeni hivi na hivi. Muhimu twende tukakae, tufanyie kazi, turekebishe, turudishe majibu. Mbona nchi itakwenda vizuri tu. Hakuna shida. Lakini ukaenda pale ukasema mimi napinga tu, napinga tu, napinga tu, haileti maana yote kwa kweli. Na nakumbuka wakati fulani tulikuwa kwenye bunge, opposition tunazungumza, tulikuwa tunazomewa sana. Sasa nikakaa na wenzangu nikamwambia, unajua kwa nini tunazomewa? Hatuendi na data za kutosha sisi. Twendeni na data.
Tujiandae.
Tujiandae. Twende pale na data, lakini la pili tuseme maneno ya kistaarabu. Kwa nini tutukane? Kwa nini tukasirike? Maana wakati mwingine lugha, neno lile lile linaweza kukwambia likakukasirisha na lile lile ukacheka.
Sawa sawa.
Lile hilo, lakini nategemea nimetumia ulimi wangu. Sasa nafikiri cha kumsingi, na pengine hata sisi ADC tukitumia tunaonekana watu laini kwa sababu tunatumia maneno.
Samahani Mheshimiwa Hamad Rashid. Rashidi kutoka Mwanza. Rashidi kutoka Mwanza, kama unatusikia, habari za saizi? Rashidi kutoka Mwanza. Rashidi kutoka Mwanza. Nini kinatokea? Rashidi kutoka Mwanza, unatusikia? Utaniambia kama amepotea. Huyu amepotea. Naam.
Kwa cha msingi tulikuwa tunataka kusema hapa ni kwamba lugha tunazozitumia wakati mwingine zinatoa fursa kwa mtu mwingine kusema. Na ndio bwana rais akasema hivi, unapokaa juu ya jukwaa ukamtukana rais, rais wa nchi, hata heshima tu ya kibinadamu haipo. Heshima tu ya kwamba ni mama haipo. Heshima kwamba ni kiongozi wako haipo. Hivi ni lazima unitukane? Mbona ukiniambia nasikia? Na msikivu maskini ya Mungu. Anasikiliza, anasoma, anajifunza kweli kweli, na ndio sifa moja ya rais. Rais wa nchi Kimisungu alikuwa ananiambia ni yule ambaye anasikiliza, anachambua na anafahamu na anatoa majibu. Kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho kutoa majibu. Hivi usiposikiliza, usipochambua utapataje majibu? Na wewe ndio mtu wa mwisho.
Ndio.
Utaiangamiza nchi.
Sawa sawa.
Kimisungu anaambia a good president lazima awe anasikiliza, anachambua, anathamini na anatoa majibu ambayo ni sahihi. Kakosea bahati mbaya, lakini awe amefanya hiyo kazi. Mheshimiwa Samia anafanya hiyo kazi.
Na hivi majuzi Mheshimiwa Hamad Rashid, Mheshimiwa Samia akishiriki katika maadhimisho nadhani ya miaka 10 ya umoja ule wa kupigania haki za binadamu.
Kuna kiongozi mmoja sijui kutoka wapi alizungumza, lakini akasema luta continua, manake mapambano yanaendelea. Akasema mnapambana na nani?
Na nani?
Tutakuja kuendeleza hiyo. Naambiwa kuna Esther kutoka Kahama. Esther, kama unanisikia kutoka Kahama, habari za muda huu? Esther kutoka Kahama. Esther kutoka Kahama.
Hello?
Naam, habari za saizi Esther? Esther,
Kwanza ninampongeza mama. Hello?
endelea, tunakusikia.
Ninampongeza mama kwa hatua aliyoichukua. Kiukweli kabisa ninaomba kwa ajili ya mama.
Una la zaidi Esther?
Mheshimiwa amefanya kitu kizuri sana kwa sababu demokrasia Tanzania ilikuwa imepotea sana na tulikuwa tunasikia uchungu sana.
Naam, una la kumalizia?
Ila kwa sasa ninaona matumaini mapya na ninaiona Tanzania mpya ambayo ina matumaini.
Sawa. Sawa sawa. Nadhani unamalizia hapo Esther. Asante, asante kwa kuwa nasi na wataalamu wetu wale waliotutumia maoni, kama yako tayari tuleteeni tuyasome maoni ya watazamaji wetu, kwa sababu ndio dhamira kubwa ya kipindi hiki kuhakikisha kwamba yule Mtanzania anayetutazama anaweza kupata nafasi ya kupiga simu ama mwingine anaweza akatuma maoni na sisi tunayasoma ili na wao waweze kushiriki katika kipindi hiki. Naam, tulikuwa tunazungumza hili swala la mapambano. Mheshimiwa Rais akasema mnapambana na nani? Njooni tuzungumze.
Na jambo la msingi sana hilo, lakini kwamba ni kwanza ni dhahiri katika maisha yote binadamu, utakuta watu wanapenda, wengine hawapendi na kadhalika. Wengine wanakupa support, wengine wanakupiga vita. Toka tulikotoka serikali zote ndio hivyo hivyo. Lakini unakuwa mjinga unapoona haki inatakiwa, inatafutwa, wewe unapinga kupatikana kwa hiyo haki. Fursa inapatikana, wewe unapinga kupatikana hiyo fursa. Mimi nawaomba sana Watanzania wenzangu, mama ana nia safi sana, rais ana nia safi, ni mkweli, hababaishi, hababaiki. Tumuungeni mkono
Maana Mzee Hamad Rashid unazungumza kutokana na uzoefu wako.
wale kabisa kabisa, ni kabisa kabisa.
Umemtazama Mheshimiwa Rais Samia, unagundua ile dhamira yake ni ya kweli.
Na mimi si mtu rahisi sana mimi si ni mtu hivi hivi, sijabadilika. We ditu utakaponiita, lakini mimi niko hivyo hivyo. Kwa sababu nilifundishwa kitu kimoja na babangu. Simama kwa miguu yako miwili.
Sawa sawa.
Nasimama kwa miguu yangu miwili. Mama anafanya kazi ya ziada. Nchi kubwa, nchi ina mambo mengi, nchi ina kila mtu, aina ya watu. Ukaweza kutokana na tatizo tulilopata kubwa la kufiwa na rais wetu. Akachukua nchi, nchi ikatulia, vyombo vya ulinzi na usalama vikatulia, vikafanya kazi zake. Sio jambo roho.
Sawa sawa, asante.
Tunahitaji kumpa support.
William kutoka Arusha, kama unanisikia karibu. William kutoka Arusha. William kutoka Arusha. Hello William kutoka Arusha.
Halo?
William.
Halo?
Habari za muda huu?
Hello?
Tunakusikia William, endelea.
Sauti, sauti. Hello?
Tunakusikia vizuri tu.
Unanisikia?
Kabisa kabisa.
Eh. Ah, hapa husikii kabisa mkuu.
Tunakusikia.
Da.
Sijui tatizo liko wapi wataalamu wangu wa mitambo. Mimi William namsikia vizuri mno. Amepotea hewani. Tunaendelea katika jambo ambalo linajitokeza sana katika mazungumzo haya. Mheshimiwa Rais wakati ule alipokutana na mkutano ule uliohusisha wanasiasa, lakini hata viongozi wenyewe, Mheshimiwa Mbowe anazungumza na mambo mengine. Demokrasia, demokrasia, demokrasia. Demokrasia ni nini? Kwa mtu ambaye anatutazama tu, demokrasia.
A simple word ni ushirikishwaji wa wananchi katika ama kuunda vyama vyao vya siasa au taasisi zao bila ya bugudha yote.
Mm.
Wakipata ule uhuru wa kushirika pamoja, wakakaa pamoja, wakakubaliana jambo lao kufanya na sheria inawaruhusu kufanya, wapate uhuru wa kufanya.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Pili, wapate haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa.
Ndio.
Wakipata haki hizo na haki hiyo ikatendeka kwa uwazi, basi demokrasia itakuwa imekamilika.
Mm. Sawa sawa. Na demokrasia inafanana kote ama inategemea tamaduni, maeneo, mila na mambo kama haya?
Hapana, hapana, hapana. Na hili ni jambo ambalo, hili jambo huwa nalisema sema kidogo.
Mm.
Ukichukua demokrasia ukazungumzia maendeleo tu. Oman nini Arabuni kuna maendeleo, kuna demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa?
Mm.
Hakuna maendeleo.
Tutakuja hapo tena. Sasa sijui Mtalemwa na wewe kama utakuwa unatusikia kutoka Kagera. Mtalemwa. Mtalemwa kutoka Kagera, unatusikia?
Halo?
Habari za muda huu?
Ah.
Karibu Mtalemwa.
Halo? Halo?
Punguza sauti ya runinga yako Mtalemwa tuweze kusikiliza.
Asikii vizuri kidogo. Halo?
Halo, habari?
Halo?
Oh, sasa nadhani wataalamu wangu kuna shida kwenye simu.
Halo?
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 Halo Mtalemwa kutoka Kagera. Sasa nadhani tu tufanyeni utaratibu, tuleteni yale maoni ambayo wananchi tayari wameshatutumia, maoni na maswali ili tuweze kuyasoma, Mheshimiwa Hamad Rashid aweze kuyajibu hapa. Tulikuwa tunazungumzia swala la demokrasia na kufanana kwake.
Demokrasia. Ndugu zetu wa China wanasema nao wana demokrasia.
Ndio.
Wamarekani nao wanasema wana demokrasia.
Mm.
Waingereza na wengine wana mfumo wa kidemokrasia. Cha msingi kinachotakiwa katika mambo yote haya ni namna gani wananchi wanashirikishwa katika kuchagua na kuchaguliwa katika swala zima la haki zao za kiraia na kadhalika.
Mm.
Mifumo hii inabadilika kutokana na mazingira matatu: culture, na hata rais anatakiwa kwanza aliangalie utamaduni na desturi mnazotoka nazo.
Ndio. Mm.
Utaka kujifunza pahala pazuri sana kwenye mabunge ya Commonwealth. Kuna principles za Commonwealth, lakini yenyewe inasema hivi, vile vile muangalie mila na desturi za nchi yenu.
Mm.
Inachukua nafasi kubwa sana. Kwa mfano, kuna mabunge ya Commonwealth ukienda watu wanapiga na ngumi.
Mm.
Walikuja wabunge wa Nigeria kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo mimi ni kiongozi wa upinzani. Hawakuamini kwamba sisi wapinzani tunazungumza na serikali.
Mm.
Haiwezekani, wanasema. Naambia no, culture yetu haina ugomvi, haina vita.
Ndio.
Kwa hivyo culture nayo ni muhimu sana katika kuangalia mazingira ya kisiasa.
Mm.
Ndio maana leo rais wetu anathubutu kwenda kuonana na wapinzani. Nchi nyingine hawawezi kufanya hivyo, ni uadui.
Sawa sawa.
Wanauliwa, wanakamatwa, wanapigwa. Niwaambia watu wasome Human Rights Report ya Interparliamentary Union. Kuna commission pale ya haki za binadamu. Watizame idadi ya wabunge wa nchi mbalimbali ambao wameuliwa, wamekamatwa, wamewekwa ndani wao na familia zao.
Mm.
Nchi nyingi tu. Sisi Tanzania hatupo. Hilo bunge ndio bunge linalokusanya wabunge wote wa dunia.
Bunge.
Tunakaa pale tunazungumza.
Mm.
Kuna commission inaitwa Human Rights Commission, iko ndani ndani. Kati usome ripoti yake, utakuta idadi ya wabunge nchi mbalimbali ambao wamekamatwa, wamefunguliwa mashtaka, wameuliwa wengine, wengine wamepotea na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
Hatumo. Na wote hao wanasema kuna demokrasia and so on and so forth.
Sawa sawa.
Kwa hivyo unasema demokrasi kwa maana kubwa kabisa, cha msingi kabisa ni kutoa uhuru wa wananchi kuweza kujiassemble pamoja, kufanya shughuli zao, kwenda kufanya mikutano yao, kwenda kueleza sera zao, wakapata fursa ya kuchagua na kuchaguliwa bila ya kubuuza, bila matatizo yote.
Mm. Ndio. Anakuwa na uhuru, uhuru usio athiri watu wengine.
Basi wengine na kuna wengine wasiotaka kuingia kwenye siasa na wao wana uhuru wao.
Ndio.
Sasa usije ukawaingilia kwa sababu mimi nataka kufanya maandamano mpaka kesho asubuhi, lakini kumbe wenzako wanaathirika.
Mm.
Kuna nchi moja Maldives, visiwa 1300, wao wanafanya maandamano saa ngapi jua?
Mm.
Saa 2 usiku baada ya sala.
Haya, samahani, sijui John kutoka Dar es Salaam kama atakuwa na nafasi nzuri ya kusikika. John, habari za muda huu? John, habari za muda huu? Halo John.
Hello?
Habari John. Habari John.
Hello?
John, habari? Nadhani sasa msilete tena simu, leteni ujumbe ambao wametutumia. Simu inawezekana Kuna shida, na kwa hili nichukue nafasi hii kukuomba radhi mtazamaji, hatusikilizani vizuri. Uhuru huo na demokrasia na mipaka, desturi.
Ndio nakwambia wanafanya maandamano Ijumaa tena baada ya sala ya Isha, ili asubuhi watu waende wakafanya kazi zao za kuleta maendeleo. Ndio demokrasia yao.
Sawa sawa.
Wewe unataka kufanya maandamano siku nchi nzima siku zote na unafikiri ndio demokrasia? Hapana.
Sababu haiendi hivyo.
Wachina wengine wafanye maendeleo yao, wanataka kuzalisha mali, wanataka kwenda kufanya ibada zao, wape uhuru na wao.
Sawa sawa. Sawa, Mheshimiwa Hamad Rashid, hebu tuangalie nini kimeandikwa. Ama hakika huyu mgeni wa leo anajua siasa. Juma huyu kutoka Newala. Hongera zako Mheshimiwa Hamad Rashid.
Asante.
Mama kama hatabadilika yuko vizuri. Naomba atoe kodi ya ujenzi na ardhi kwa wazawa. Fabi huyu muuza samaki wa Igunga, Tabora. Haya.
Nilisema hili la kodi. Hakuna nchi yote duniani itakayoendesha serikali bila ya kodi za wananchi.
Ndio.
Nchi yetu imekuwa ikitegemea sana kupata misaada na mikopo. Kwa maana hiyo tulikuwa wananchi wetu hawajapata taaluma ya kutosha umuhimu wa kuchangia kodi. Lakini tazama tulivyojikaza mara hii, tukasema tufunge ukanda, tumejenga maskuli, tumefanya vitu vingi sana. Lakini tumeingia kwenye ngazi nyingine kabisa kwamba kumbe tunakopesheka. Kwa nini? Kumbe tunaweza tukakushanya tukalipa.
Sawa sawa.
Sio, unaiona maana yake?
Naiona. Naamini na mtazamaji anaiona.
Sio kwamba unakwenda tu, sio kwamba unakwenda kukopa tu. Kwamba unaweza kukopa na ukalipa. Hiyo ni heshima moja kubwa katika taifa. La pili, unapotoa chako mwenyewe kinakuuma. Mimi cha msingi hapa watu wasikimbilie kufuta kodi. Tukusanye mapato yetu vizuri. Bado kuna mianya inayopoteza fedha nyingi sana. Nenda bandarini, nenda kwenye mawasiliano, nenda kila pahala. Bado tunayo kazi kubwa sana ya kukusanya mapato. Uadilifu katika mkusanyaji wa mapato, uadilifu katika matumizi vile vile mbaya. Tumemsikia juzi waziri mkuu hapa akizungumzia MSD. Over invoicing ni jambo la kawaida. Kwa mimi nafikiri Watanzania sote tuungane pamoja na rais. Hizi rasilimali zetu tuzikusanyeni, tuzitumie vizuri. Kodi itakuwa ndogo.
Tukusanye vizuri na tutumie vizuri.
Tutumie vizuri, vizuri.
Na inawezekana hata hii asilimia 23.3 ya Mheshimiwa Rais anapandisha mishahara ndio miongoni mwa mapato ndio hiyo hiyo kodi.
Mapato kama hakupatikana ni kodi hiyo hiyo, haitoki pengine.
Sawa sawa. Hata mie nakubali Mheshimiwa Rais Samia yupo vizuri. Asante Rais Samia, anajitahidi sana kujenga Tanzania yetu. Hakuna jina. Je, serikali yetu ipo tayari kuandaa katiba mpya ili wananchi tujue kama nchi yetu inafuata demokrasia?
Serikali iko very clear katika hili. Na rais amesema vizuri tu. Na kubali, yeye mwenyewe alikuwa makamu mwenyekiti kwenye bunge la katiba, nakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hivyo ni kitu ambacho anakifahamu na anakisema, na akasema hatuna shida ya kuwa na katiba mtu. Naomba tu mnipe muda. Bahati nzuri katika kikosi kazi alichokichagua, moja katika mambo 9 tuliowapelekea wenzetu watushauri namna ya kwenda ni swala zima la katiba mpya. Sasa ni process inatakiwa ifanyike. Nini na nini kitangulie ili katiba mpya ipatikane. Hilo halina shida.
Sawa sawa. Na hilo tuliachie hapo. Nafuatilia kipindi kweli, tumekuelewa Mheshimiwa Hamad Rashid Evodius kutoka Bukoba. Huyu mwingine anapenda Mheshimiwa Hamad Rashid apewe heshima yake, kwani alipokuwa bungeni hakusita kueleza ukweli kwa ajili ya kulisaidia taifa lake. Fredi Kayana, hongera zako.
Asante. Asante bwana.
Sasa mwingine anasema tunaomba Mheshimiwa Rais watume wakuu wa wilaya watusaidie, tunateseka huko viwandani, tunanyanyaswa. Chonde kutoka Arusha. Sijui wananyanyaswa na nini sasa.
Unafikiri kuna kitu kimoja cha msingi nimelisikia lijambo kidogo. Tunayo serikali na mashirika yake na kadhalika, lakini tunao mashirika na taasisi binafsi nyingi.
Ndio.
Nafikiri ile mikataba mingi ya wafanyakazi bado haijasimamiwa vizuri sana, na kama imesimamiwa basi haijatekelezwa vizuri sana. Kwa hiyo wanafanya kazi kidogo wanapata mnyanyaso fulani katika viwanda, katika mashirika mbalimbali, hasa katika sekta binafsi.
Ndio.
Nafikiri kuna haja wizara inahusika kulitizama kwa undani hili jambo. Lipo na linalalamikiwa sana kwamba kuna wafanyakazi hawalipi mshahara vizuri, kuna wengine wana haki zao za usalama hazipatikani vizuri na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri hili wizara inahusika lingelitizama. Ni lalamiko la halali kabisa kabisa lipo.
Sawa. Sasa kuna mambo Mheshimiwa Hamad Rashid utanisaidia. Na nazungumza na wewe wala sikutambui kabisa hapa kuwa ni makamu mwenyekiti wa kikosi kazi. Nazungumza na wewe ukiwa mwanasiasa mkongwe na mwenyekiti wa taifa wa chama cha ADC.
Tunazungumza swala la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mambo ya siasa. Wewe kwa miaka yote ulioangalia, tume ina shida kidogo, inakupa ukakasi.
Inayo. Inayo.
Mm.
Inayo. Na nakumbuka tulikuwa na mwafaka wa Zanzibar, moja katika lalamiko sana ilikuwa na tume ya uchaguzi.
Eh,
Tukaunda tume, tukasema vyama vishirikishwe ndani.
ndio.
CUF ikashiriki, CCM ikashiriki, na rais akapewa nafasi mbili ya kuteua.
Mm.
Bado shida ikawa pale pale. Kwa hivyo shida kwa jumla ipo tume. Tume naelewa zuri, lakini kwenye tume kuna shida.
Nakuelewa. Mm.
Kuna shida hata ile structure tunataka kuifanya mpaka ufikiri mara mia namna gani uifanye. Ndio maana katika haya mambo 9 tuliyozungumza katika nini?
Mm. Mm.
Katika kikosi kazi, tunaomba watu watusaidie. Wanafikiri tunawezaje kupata tume itakayojenga imani kwa wananchi.
Mm.
Kwa hivyo kila chama kinaleta mapendekezo yake, kila jamii na wataalamu wanaleta mapendekezo yao, tutayachambua kwa pamoja, tutasema labda hii ndio itakayoleta imani kwa wananchi.
Mm.
Kwa sababu swala la tume ni moja tu.
Sawa. Mm.
Hiyo tume inaaminiwa na wananchi?
Ndio.
Hawa wadau wa siasa wanaiamini hiyo tume? Kwa hiyo lazima tuletee mapendekezo, tuseme jamaa, hapa nafikiri tutapata mwarobaini.
Mm.
Wengine wanasema swala la uteuzi, kwa nini huyu anaingia kwenye ushindano wa uchaguzi na yeye ndiye anayeteua tume hiyo hiyo, tutaiamini vipi na kadhalika.
Ndio.
Sasa tukasema ba, na rais amesema hebu nendeni mkapate mawazo ya watu, kitu gani best kitasaidia katika nchi yetu. Na hili jambo mimi nasema jamaa, watu wanataka kumjua mwelewa rais.
Mm.
Anachukua kisu anachinja mwenyewe mtu. Tengezeni kitu kitakachowafaidia watu, hazungumzii maslahi yake.
Mm. Mm.
Huyu ni rais wa ajabu sana, hazungumzi kabisa, ni rais.
Maana naye yeye anajua kwamba yeye ni rais, lakini si kwamba ataishi milele. Hii Tanzania itaendelea.
Itaendelea.
Ndio.
Sasa mimi tumunge mkono katika hili. Nendeni leteni mawazo, tume gani itapata ridhaa ya wananchi, tume gani itasimamia chaguzi zetu, twende kwa salama na amani.
Ndio.
Mimi nafikiri ni jambo jema sana na tumpunge mkono katika hilo.
Sawa sawa. Unapozungumza swala la tume ya uchaguzi, namkumbuka kiongozi wangu, kuna wakati niliwahi kufanya kazi Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio. Nakumbuka.
Nilikuwa afisa pale kwenye mambo fulani. Marehemu Jaji Lewis Makame akasema, nadhani kwamba tume hii ya uchaguzi utapotumbukiza viongozi wa vyama vya siasa kutoka maeneo mbalimbali ndio inakuwa huru. Hii ndio inakuwa shida zaidi.
Shida hizi kabisa, kabisa.
Eh? Kwa hivyo ndio maana
Nakupa ya Zanzibar yapo.
haya, ngoja ngoja tuangalie kwa haraka haraka. Kwa nini hii katiba mpya haitolewi na ikatumika? Shida ni nini na mapungufu gani? Nadhani umeshalijibu kwamba ndio mko katika mchakato.
Katiba mpya ni process, ni mchakato. Kuna mambo mengi. Wengine wanauliza, tunaanza na katiba kwanza, tunaanza na tume ya uchaguzi kwanza. Maana kuta katiba lazima uende kwenye kura maoni, kura maoni na tume gani inasimamia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kutazama.
Sawa.
Mimi naomba wananchi wa uhuru tu kutoa mawazo yao.
Sawa. Kipi kifanyike vijijini kuelimisha, kutanua kuhusu uimarishaji wa demokrasia na maridhiano kulingana na mazingira yao? Mambo ya elimu.
Elimu ya uraia kaisemea rais.
Ndio.
Tunalo tatizo kubwa sana la elimu ya uraia. Na kakuagiza katika kikosi kazi tuhakikishe kabisa tunatafuta methodology itakayosaidia kuelimisha watu kupata elimu ya uraia.
Mm.
Yako mapendekezo tusema pengine labda turudi kwenye skuli. Nani huyu mahadhiri wa Malaysia alisema hivi. Aliulizwa tabia tatizo la wananchi wa Malaysia, akasema wale kuna magrupu watatu.
Mm.
Kuna Wamalay ambao wana asili ya Kichina, wengine wana asili ya Kihindi na wengine ni pure Malay. Hao wenye asili ya Kihindi kwa hela wanapeleka watoto shule. Hawa China wananunua viwanda. Hawa Malay pia wananunua magari.
Mm.
Akasema solution yake nini? Akasema go to the kindergartens.
Mm.
Tunahitaji kwenda mashuleni kutoka primary school, kindergarten kuwafundisha watu elimu ya uraia.
Mm.
Tumeiacha hii. Huku nyuma tulikotoka mimi na wewe tulisomeshwa hii.
Ndio. Mm.
Hii tumeiacha. Kuwe na syllabus ambayo itasaidia kufundisha watu elimu ya uraia. Wajue haki zao watu, wajue mipaka yao, wajue wajibu wao, wajue mambo gani ambao wanatakiwa kama taifa wayafanye.
Ndio.
Mimi nafikiri hili linakosekana.
Mm. Na.
Nakubaliana naye kabisa, kuna haja ya kupeleka vijijini.
Sawa sawa. Na nikimnukuu Mheshimiwa Rais katika yale yale siku ya maadhimisho ya miaka 10 ya ule muungano wa watetezi wa haki za binadamu, akasema mnajitahidi kuzungumzia swala la haki za binadamu, lakini kwa kiwango kikubwa nazungumzia haki za siasa. Lakini hii katiba 77 wengi hawaijui. Alisema hivyo.
Na kuna mambo mengi mazuri hayatekelezwa.
Mm.
Mfano, a Joint Finance Commission, mfuko wa pamoja wa fedha wa muungano, haujatekelezwa mpaka leo toka 77.
Ndio. Mm.
Umo mle ndani.
Lakini umetajwa vizuri ndani ya katiba.
Na sheria yenyewe ipo.
Ndio.
Formula mpaka leo haijapatikana.
Sasa Mheshimiwa Hamad Rashid, kama nilivyokuambia kwamba kuna mengine haya nitakuchokoza tu kwa nafasi yako ya kudumu muda mrefu kwenye siasa na kuwa mwenyekiti wa taifa wa ADC.
Karibu. Karibu tu.
Kunatajwa swala la mikutano ya hadhara, mikutano ya vyama vya siasa. Nini mnakosa hivi sasa
Ni kweli katika kipindi cha
mpaka mnadhani tutazame upya eneo hili?
katika kipindi cha katika amu 92 kwanza mambo ya vyama hasa 95 tumefanya mikutano yetu vizuri tu. 2000 tumefanya mikutano. Hapa 2000 na hapa kipindi cha miaka 5 iliyopita pale ndio mambo yalikuwa magumu sana. Ndio maana hiyo ajenda ikawa imo moja katika kikosi kazi, namna gani tunarudisha hali ile.
Oh.
Na mama akasema hili la kwanza kabisa nataka haraka haraka nione vyama vinafanya shughuli zake. Na ndio jambo la kwanza ambalo tulifanyia kazi tukampelekea mama. Sisi kwa upande wetu tumemaliza. Bahati mbaya kulikuwa na kanuni kidogo inataka kurekebishwa, ndio inamaliziwa serikalini ili vyama viweze kufanya mikutano ya hadhara. Ni jambo la msingi sana katika lile swala la kuelimisha sera, kutafuta wanachama, lazima chama kipate fursa hiyo ikafanya kazi yake. Ndio
Kuna mambo ya kuangalia kama angalizo katika mikutano hiyo ambayo tunaiomba, ambayo tunakwenda sasa, pengine tukuruhusiwa kwenda kufanya tu.
ipo moja ni kwamba hapana moja na mama akasema vizuri sana rais kwamba ni vizuri tukajitahidi mikutano hiyo ikatumika katika swala zima la kuimarisha vyama vyenyewe kwa maana sera zao, kupata wanachama, lakini wajitahidi sana katika swala zima la matusi, kuwagawa watu, kuligawa taifa na kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Mambo matano tu.
Sawa sawa. Kuna mambo ya ruzuku kwa vyama vya siasa. Nadhani kwa hali tulionayo sasa hivi ni vyama ambavyo vinawakilishi bungeni pengine ndio vinapata ruzuku. Kwenye hili mnataka wigo utanuliwe kwa namna gani pengine Mzee Hamad Rashid? Sasa pengine kama wewe huna hata ruzuku na huna hata mbunge mmoja na mambo kama haya, pengine mna wigo gani kutazama na hii kama tu mwenyekiti wa taifa wa ADC?
Sina ruzuku. Sina. Jana kwenye kikao chetu cha ADC tulizungumza hilo na tukasema kwa kweli si sahihi kukosa ruzuku, kwa sababu ruzuku ni kodi ya wananchi.
Ndio.
Ruzuku ni kodi ya wananchi. Vyama vya siasa hivi visipopata uwezo wa kufanya kazi zake, vinawezekana akapatikana mjomba kutoka nje akawawezesha kwa sera zake na milango yake.
Ndio.
Hebu tuviachie vyama nao, tuweke portion fulani vyama vya siasa vipate ruzuku yake. Wale wanaingia kwenye bunge kupata nafasi ya ubunge au diwani wapate portion yao, lakini portion nyingine wapate hivi vyama vingine hivi nao vijiendeshe angalau viwe kwenye ofisi na mikutano yao. Baada ya miaka miwili mitatu kama vimeshindwa kabisa kabisa, niambia bana, wewe hustahili kupata hii kodi ya wananchi. Ndio mambo ambayo tuliyazungumza sisi jana.
Naam, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tupo katika hatua ya mwisho mwisho ukingoni, tukizungumza na Mzee Hamad Rashid Mohamed, mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa, tukiangalia jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kukuza kuendeleza demokrasia na swala zima la maridhiano, mtazamo ambao amekuja nao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuja na Tanzania mpya. Kwa nini amekuja na hii? Anaamini kwamba inawezekana kuna manunguniko, kuna watu wanasema sema chini chini na mambo kama hayo, anasema hakuna haja ya kuzungumza huko, njooni ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kwenda, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu. Tunapokwenda vizuri tunakuwa tumefanikiwa, na tukiharibikiwa tunakuwa tumeharibikiwa wote, na hiyo ndiyo imani ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Hamad Rashid, umeanza siasa ukiwa bado nadhani kijana mdogo sana, na sasa hivi pia tunashuhudia wapo viongozi wanafanya mambo haya ya siasa.
Si mdogo sana.
Mimi ningependa kujua nini hasa nafasi ya vijana katika siasa na katika uongozi, na tukirejea jinsi mlivyokuwa nyinyi, hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere mwenyewe alikuwa hivyo. Dr. Salim Ahmed Salim anakwenda ubalozini akiwa mdogo kabisa, lakini walifanya mambo makubwa.
Sana kabisa.
Nafasi ya vijana katika kuleta mageuzi, katika kuleta maendeleo kwenye taifa hili.
Swala zuri sana. Unajua, kwanza kuna kitu kimoja cha msingi. Nafikiri mazingira ya maisha yamebadilika sana. Tulikotoka sisi, tamaa ya kulimbika mali na kadhalika haikuwa katika mawazo yetu hata kidogo. Kwa hiyo tulikuwa wasiifu na watilifu tukiwasikiliza wazee wanataka kwenda wapi, tunafanya nini. Na wakati ule ukuta wa ukombozi, unajua kila akili yetu yote iko katika namna gani tutaweza kukomboa nchi. Kwa hivyo vyama vingi vya siasa Wakati huo kwa mfano TANU na SP walijipanga katika kuwasomesha na kuwasaidia sana vijana kupata taaluma juu ya ukombozi wa nchi yao.
Ndio.
Kwa hiyo tukalelewa katika misingi hiyo. Tumetoka hapo tukaingia katika awamu ya pili, CCM ikaja ikaanzisha vyuo vya chama. Mimi nimekwenda Kivukoni. Tukapikwa pale vizuri sana ili kuendelana na siasa na sera za chama.
Mm.
Kwa bahati mbaya sana hapo katikati ule msingi ukakatika. Na vyama vilivyoanzishwa vya siasa vyenyewe havina taasisi ya kusomesha watu.
Mm.
Lakini ukienda Waingereza wanavyo, ukienda Marekani wanavyo, NDI zile zinafanya kazi ya kutoa taaluma kwa watu wao. Hili nafikiri ndio tatizo lilopo. Ndio nashukuru juzi naona CCM wameanzisha chuo hapa Kibaha.
Mm.
Mimi nafikiri tukitumia cha Mwalimu Nyerere, tukitumia kile chuo kwa sote, isomeshwe filosofi zote, watu wapate taaluma, vijana wapate taaluma, wajue umuhimu wa nchi yao.
Chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere. Ndio. Mm. Mm.
Nalisema hili kwa sababu gani? Dunia sasa imebadilika sana. Na sisi wa Afrika hatujui kiasi gani tuna thamani duniani.
Mm.
Lakini sasa hivi watu wanajua thamani ya duniani. Na ukitaka ujue thamani hiyo, tizama wageni wakubwa wakubwa wanavyokuja Tanzania, wanavyokuja Afrika hivi sasa. Hivi vita vya Ukraine na Russia vimewafundisha watu makubwa sana kwamba huko mnakosema kuna ujinga, kumbe ndio kuna uwerevu.
Mm.
Ndio wenye chakula, ndio wenye madini, ndio wenye kila kitu, wenye gesi, kila kitu. Wanakuja kutaka kuwekeza hapa sasa hivi.
Ndio.
Tusipokuwa na taaluma, tusipokuwa na mapenzi ya nchi yetu, tutaziuza hili rasilimali.
Mm.
Kwa hivyo kwanza mimi naomba vijana sana, pamoja na kwamba tunataka tupate utajiri na kadhalika, lakini lazima tuweke maslahi ya taifa letu kwanza.
Mm.
Na serikali itafute kila njia kuweka taratibu kuhakikisha kabisa mzawa anasaidiwa kadiri inavyowezekana, kama kuingia biashara na wageni na kadhalika, ili rasilimali tuweze kuzihifadhi.
Sawa sawa.
Lakini na vijana tusiwe na tamaa ya kuiba. Uongo na kuiba ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu.
Mm. Mm.
Hili lazima tuligange. Na rais alikusema siku hiyo, akasema unaweza kudanganya hata kusema tu, mwamini sipo, kumbe uko ndani, kwa sababu simu inaweza kudanganya mtu, kumbe uko ndani umelala.
Mm.
Tumejifunza kusema uongo tu, tunasema uongo ovyo tu, na uongo ni dhambi kubwa sana, hatujui tu.
Mm. Mm.
Sasa hebu tuache, tusiseme uongo nchi yetu, tusiseme uongo juu ya rasilimali zetu, lakini tuipende nchi yetu, tupende rasilimali. Vijana, hili limekosekana. Siku moja niliwahi kumuuliza mwalimu, mwalimu, mimi kijana mdogo sana, mbona una confidence sana mimi?
Mm.
Nasema sababu moja tu, una kifua.
Mm.
Una nini?
Una kifua.
Vijana hawana kifua leo.
Mm. Vijana hawana kifua leo.
Wewe, mpigie simu Mama Samia, kanipigia simu bwana.
Mm.
Tena kaniambia be.
Unadhani sio wakati ambao sasa na Mheshimiwa Rais anatakiwa kuwaamini vijana, sio tu na hapa ndani nawaona na nje sasa pia, kama walivyokwenda kina Dr. Salim walikuwa wadogo, lakini wakafanya mambo makubwa.
Nasema njia kutokuwa kuamini, kwa sababu ndio wengi sasa. Kutokuamini hakuna njia, lazima tuwaamini.
Lazima tuwaamini, ila lazima wajifunze kuwa wazalendo, wawe na vifua.
Lakini lazima vijana nao waelewe, wajifunza kwa zalendo. Lazima wawe na vifua.
Sio Mheshimiwa Rais kakupigia simu tayari unasema.
Nchi yako nchi yako. Nimekwenda kana wakati ni kiongozi wa upinzani.
Mm.
Waziri wa mambo ya nje alikuwa Mheshimiwa Membe. Balozi Kalage akanipokea pale Canada. Kufika nikaikuwa mkutano mkubwa tu, waziri wa fedha, naibu waziri wa mambo ya nje na wengine. Akaniambia mambo ya Tanzania, kiongozi wa upinzani anakuja, lazima kuna mambo mazito. Basi nikaenda mimi nikazungumza mambo ya nchi.
Mm.
Saa moja akaniuliza, akaniambia wewe si kutoka upinzani? Nikamwambia ndio.
Mm.
Mbona hauelekei kuzungumza mambo? Membe katoka karibuni hapo, mambo yanayozungumza yeye anayozungumza yeye mbona sawa sawa? Nikamwambia sikiliza, wewe una mume.
Mm.
Alikuwa ni mama, si una mume? Mbona mambo ya mume hauyazungumzi pale kwenye kikao?
Mm. Mm. Ah.
Wewe una mke, mbona mambo ya mkeo huyazungumzi kwenye kikao?
Mm.
Hatuwezi kutatua matatizo yako hapa sisi. Na matatizo yetu ya Tanzania hamwezi kuyatatua nyinyi, nitatatua mimi nyumbani kwetu.
Ndio.
Mimi naeleza yale ambayo Tanzania tukija mtu yote Tanzania atakuelezeni, kaja waziri kakuelezeni na mimi nakuelezeni, tuna shida ya reli yetu haifanyi kazi.
Mm. Sawa sawa.
Ndio shida yetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Lakini leo mtu akipata fursa kwenda nje na yuko anasema ndio hii fursa peke yake, anamwaga kila kitu. Kwani usifanye kweli? Hakusaidii. Mimi anaambia mtu mmoja tu amekwenda akatoa siri za nchi hii, halafu akapata msaada. Wanawapa watu biashara tu, kuandika na nini, wakapata pesa basi, hamna lolote jingine.
Mm. Sawa sawa, Mheshimiwa Hamad Rashid, muda unakwenda na vitu viwili, lakini cha kwanza nataka kujua huu mchakato unakuja wa kuimarisha demokrasia, tuangalie maridhiano, tuangalie katiba na mambo mengine mengi.
Asante sana.
Mko nayo kwa maslahi mapana ya taifa ama mnaangalia njia nyepesi na kuangalia kuondoa vigingi vya kwenda kuchukua madaraka?
Swali zuri sana.
Mm.
Sababu ya rais kuunda kikosi kazi ni baada ya maazimio yaliyotoka kwenye baraza la vyama vya siasa na wanasiasa mbalimbali tulikutana pale Dodoma karibu 98. Jamani, twendeni tukayachambue haya mambo. Mwanzo tulikubaliana tuwapeleke moja kwenye kikosi, baadaye rais alipoona makubwa akasema, mimi naangalia maslahi mapana ya taifa. Kesho na kesho kutwa tunazungumzia katiba, tunazungumzia uchaguzi, tunazungumzia maridhiano na kadhalika. Lazima mkachambue kwa undani ili kesho na kesho kutwa tukitoka iwe ni kitu endelevu. Tusifanye kwa sababu ya chama cha siasa, hapana. Tufanye kwa sababu ya Watanzania. Maana vyama vipo na kuondoka. Tulikuwa na TANU na SP hapa tukiipenda kweli kweli, iko ipo? Haipo.
Kwa jibu lako limekwenda vizuri sana.
Asante. Asante.
Tanzania na The Royal Tour. Nini maoni yako juu ya hili?
Nataka nimshukuru sana rais.
Ndio.
Ameifungua nchi katika kipindi kifupi sana. Nchi ilikuwa locked, ameifungua. Kwanza kuleta diplomasia ya kiuchumi, mabalozi akawaambia kafanyeni diplomasia ya kiuchumi, na wameanza kufanya hiyo kazi. Akatoka hapo mwenyewe akasema hapana, twende tukaitangaze Tanzania. Nimeshapita sana nje, watu hawajui Tanzania, twende tukaoneshe Tanzania. Yeye mwenyewe ni symbol, ni icon of the country. Katoka mwenyewe kwenda kuitangaza Tanzania. Nilikwenda Maldives nikakutana na watalii wawili kutoka Marekani. Wakaniambia tulikuja Maldives hapa kufanya utalii. Mara hii tumekuja Maldives, baada ya kuja wakati ule tukagundua kuna samaki, kumbe tunahitaji kuwafanyia research. Tutakaa miezi mitatu. Hii Royal Tour hii si utalii peke yake. Watakuja watalii mara ya kwanza, mara ya pili watakuja watu kufanya utafiti, mara ya tatu watakuja watu kufanya investment na kadhalika na kadhalika.
Ndio, ndio.
Wakati ni waziri wa kilimo, maliasili na mifugo pale Zanzibar, Wataliana wanakwenda kwenye msitu wa Ngezi, kuna miti fulani ndio walikuwa wanaifanyia research na walikuwa wanaichukua bila sisi kujua. Kwa hiyo unapofungua nchi kama hivi, vitu vingi ambavyo nyinyi hamuoni vina faida, kumbe vina faida. Nimekutana na wavuvi kutoka South Africa, anasema sisi tunachukua boti, tumekwenda Pemba, tumekuta aina ya samaki hatujapata kuwaona pahala popote pengine. Anasema bei yake ni kubwa sana, hatujui sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wanasema fursa hizi zikifunguka, wenzako wenye taaluma fulani mnabadilishana. Kazi iliyopo katika hili ni sisi kuchangamkia fursa hii sasa.
Ndio. Sawa sawa. Sisi kuchangamkia.
Si kuchangamkia fursa, sio kumlaani mama, sio kumsema mama.
Sawa sawa.
Mama katimiza wajibu wake. Mama kazaa, kalea, kasema sasa jamaa ingieni mtaani. Na mimi nikuonyesheni njia ya kufanya.
Sawa sawa. Haya.
Katuonesha njia mama. Royal Tour ni opportunity, tukiitumia vizuri itailetea manufaa makubwa sana nchi yetu.
Ndio, ndio.
Inaleta awareness, uelewa watu, watu kuelewa Tanzania na kuwaelewa Watanzania. Tuitumie hiyo fursa.
Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid, nakushukuru kwa kushirikiana nasi.
Asante sana.
Na mpaka hapo mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha TwendePamoja kwa matokeo ya haraka. Na leo tulikuwa tukiangazia tu jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha, kuboresha demokrasia na swala zima la maridhiano. Mimi ni Shaban Kisu, mgeni wangu alikuwa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, mwenyekiti wa chama cha ADC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri na asante. TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.
Kipindi cha TwendePamoja kimeletwa kwenu na TPA, Benki ya CRDB na UTT AMIS.
Tushikamane, tuungane.
TwendePamoja kwa matokeo ya haraka.